Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal and genuine fans, be blessed. Be blessed. Guys, unajua nacheka nini? Kuna mafans nachekelea, kuna watu nawachekelea. Kuna wakati nilikuja hapa nikasema vizuri, International Investigative Journalist alikuwa anafuatilia hii kesi ya Senior Dave. Na wakati alikuwa anafuatilia, alienda kwa ofisi ya IPOA. Wakati alifika kwa ofisi ya IPOA, lengo lake ilikuwa waongeze IPOA officers kwa ile kazi ya kufanya investigation, Senior Dave apate haki kwa haraka na wale maafisa wengine kama Ibrahim na Freddy na wengine wapate haki kwa haraka, then OCS ashikwe na Kibet. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, wakati journalist alienda kule, alipata Deno hajulikani kule, Sally hajulikani. Wakati Deno alikuja kwa ofisi akajiintroduce kuwa yeye ni IPOA officer wakiwa na Sally. Sally alijua mambo itaharibika. So Sally alitoweka mapema sana, mapema, mapema. That's why mliona Deno ndiye alikuwa kwa kazi peke yake. Ni sawa, kuna mafans mlinitusi. Hey! Hata ningekuwa mtu wa vita basi ningeingia live tupigane vita vya maneno. But nilikuwa na delete comments. I deleted a lot of comments. Nilidelete mingi. Na mkirudi kwa comment section kuna comments bado ziko pale za matusi. Sasa hizo ni zile zilikuwa fair. But sasa kuna ile comments zilikuwa kubwa kubwa, matusi kubwa kubwa. Hiyo hata nilidelete juu singekubali ikae pale. Guys, a lot is happening. Sasa Charles mmesikia amekuwa chini ya maji, amekuwa akifanya investigation chini ya maji, na ni ukweli aliokoa Ibrahim venye alisema, na mmeona Ibrahim kwa premiere ya saa 2 usiku, na kila kitu ambayo Charles amesema amekuwa akitoa nini? Amekuwa akitoa evidence. Then sasa kuna babake nani? Kuna babake Dave ambayo walikuwa kule kwenye Charles alikuwa. Babake Dave mwenyewe amesema Charles alikuwa anamsaidia kufanya nini? Kumpatia chakula, anamletea maziwa, anamletea mkate. So kuna mahali alikuwa anamsaidia. Alikuwa anasikia Charles, Charles, Charles. Then alikuwa anamtetea. Charles mwenyewe, sitaki niseme Charles amesema nini. Wale mmekuwa kwa premiere, mmesikia vizuri akisema wale IPOA officers walikuwa kikundi ya kina nani? OCS. Ni IPOA officers wa gani wamekuwa kwa Dave kama si Sally na Deno? Ni kina nani wamekuwa kule? By the way, kama unajua ulinitusi, sijui utaniomba msamaha ama mtaninunulia maji. Aya, kuna huyu Deno ni juzi tu akisema letter of warrant ya kuarrest OCS imetoka. I think hiyo ni 3 to 4 days. Nikajiuliza, letter of warrant, IPOA officer anatoa wapi letter ya warrant letter ya kuarrest OCS? Huyu hastahili kupewa warrant letter. Huyo ni mtu wa kuarrest, ako na mamlaka ya kuarrest. Si mtu wa kungoja ati oh sijui letter kutoka wapi nini nini. Ni sawa. Alisema letter of sijui warrant letter ya kuarrest OCS ilitoka. Ni siku ngapi leo? Leo ni siku ya 3 ama ni ya 4? Siku ya 3 ya 4 hapo. Bado OCS hakumshika. Alikuwa anafanya nini? Wakati Deno alikuja kwa ofisi, kazi yake ilikuwa nini? Ilikuwa asaidie majambazi, ashike au ma OCS, ashike magaidi au officers walikuwa magaidi. Maana DCI Fred angefanya kazi ya IPOA officer. Ma IPOA officers kazi yao ni kushika maaskari ambao wanageuka sheria, si DCI. DCI kazi yake ni kushika magaidi. So Freddy angefanya kazi ya IPOA officers. Hello. So wakati Fred nani, wakati Dave alishikwa, ilikuwa plan ya Deno Dave ashikwe, cause he was like OCS akishika Dave, kumbuka OCS ni mdogo wa IPOA officer. So IPOA officer alikuwa na ile mamlaka ya kushika OCS pale pale bila kushika nani, Dave. Na alikuwa aondoke na OCS, but akawacha OCS akashika Dave akamweka ndani. Wakapanga mipango wakasafirisha Dave mpaka wapi? Mpaka Lamu. Wakiwa Lamu wakafake officers Katana. Katana ule niliexpose bado. Guys, hata hakuna siku mtu aliniambia, "Doreen, congratulations, you did a very good job. Kunywa maji kwa bili yangu." Kazi ya some of you ilikuwa tu ni kurusha maneno, mkanitusi, Mkatusi journalist, sijui ni mubaba zangu. But anyway, I'm sorry, maana nilishawasamee. Wakati alienda Lamu, wakifika Lamu, mulisikia Deno mwenyewe akisema anataka aongee na nani? Anataka aongee na Katana. Sijui Katana anasema waongee private. And Anita was like, private? Private aje? So Anita akasema DCI Fred twende, wakaingia. Wakati waliingia kule mambo ikaenda venye ilienda. Katana anaambiwa fungua pingu, ameshindwa. Akasaidiwa kufungua mlango wenyewe ajui kufungua. So mambo ikaenda hivyo, ni sawa. Alipatiana Dave akashikwa na OCS wakampeleka Lamu. Ni sawa, alifuata mpaka Lamu akamleta. Hiyo ilikuwa tu kazi yake kujifanya anafanya kazi nzuri, muona anafanya kazi nzuri. But ni yeye alipeana Dave kufika kule Lamu kwenda tena kumrudisha. Hiyo ilikuwa kazi yake. Kazi ilikuwa kutafuta Dave ama ilikuwa kushika OCS? Ni lini alituambia Kibeti yuko wapi? Ni lini alikuja hapa akatuambia Kibeti ako wapi, mara OCS nini nini? Hajai shika magaidi, hajai shughulika kutafuta nani Ibrahim yuko wapi. Mpaka Charles mwenyewe ni afisa. Charles anafanya kazi ya IPOA officers. Charles angestahili kuokoa nani? Kuokoa Ibrahim. Mtu mwenye alikuwa aokoe Ibrahim ni nani? Ni IPOA officers. But question mark, question mark. Ni sawa. Nataka tuongee ukweli na tusemezane ukweli. Mtu kama IPOA officers au ni watu ambao wanafanya kazi na serikali na wanalipwa pesa mzuri tena sana. Hata kama ni 25 ama 30K. That's a lot. So hiyo ni pesa ambayo unaweza jisimamia, ujilipie nyumba ama ununue kasimu. Jamaa amekuwa online, amefungua YouTube. Ni sawa kufungua YouTube si vibaya, kila mtu anaweza fungua. Hata nyinyi ambao mna watch mko na YouTube. So kama una watch kwa YouTube kumaanisha uko na channel. Kama una comment hapa kumaanisha uko na channel. So yeye akakuja online vizuri, kitu ambayo haistahili na serikali, IPOA officers ni watu ambao waonekanangi kwa kamera hivi hivi. That's why journalist alikuwa anawaambia kulingana na kazi yake, yeye haezi jitokeza kwa kamera, haezi toka kwa kamera, ata risk maisha yake, ata risk kazi yake. Hakuwahi jitokeza hata siku moja. Si ati singe meet, ninge meet. Kumeet naye si ati ilikuwa ngumu, but sijai meet journalist nimweke kwa kamera, alikataa. The same thing, Deno inafaa angekataa kufanya kazi kwa kamera ama angekataa kuingia YouTube kila saa na post. Sasa it's like tunashindana, mimi na post, yeye ana post, mwingine ana post, wale wengine wana post. Officer anafanya nini kwa kamera YouTube? Aya, anaenda job saa ngapi? Hiyo saa anashinda amepremiere videos. Then the funny thing, wanalipwa pesa. Jamaa anachangisha pesa, anasema hana simu. Sijui hana simu, sijui nini nini, wachangishe pesa. Mafans wakachanga. Guys, mimi sikatai kuchanga pesa, ni vizuri, ni kusaidia. But mimi kuna mafans ambao wananijua, kuna mahali nilikuwa nafanya job, ama mafans wananijua vizuri. Kama kwa hapa maybe watatype pale chini. Kuna mahali nilikuwa nafanya job, but niliona kuna mambo inaendelea huku kwa Senior Dave, nikasema no, job nimequit. I want to focus na YouTube, ni kuna mahali naweza saidia. Na ni ukweli kuna mahali nimesaidia. So wakati niliacha hiyo job, nilikuja kufocus na nini? Na YouTube. Juu hakuna venye utaenda job mara uko YouTube, you need to watch, you need to analyze. Nikawacha. So si ati wakati niliwacha simu yangu ikaleta shida. Simu yangu ilileta shida guys. So nilikuwa hata nikishoot video ina hang, inakataa. So niko na simu na ingenisaidia. Nilidecide kuchukua simu ya kulipa mdogo mdogo 26,000. So nailipa mdogo mdogo. Unajua simu hata kama ni 15K, ukichukua nalipa mdogo mdogo itakuja maybe hiyo 26, unaelewa? Juu ya kulipa mdogo mdogo. But hakuna hata siku hata moja nimekuja hapa live nikasema nichangieni ninunue simu, nichangieni nifanye nini. Hakuna siku nimechanga, na kila mara nasemanga mimi channel yangu si ya kuchanga, na kama kuna mahali panafaa kuchangwa basi ni Malaika anafaa kuchangisha ama Senior Dave. Sijai changa, na kama kuna mtu alinitumia pesa ya mchango pale aseme. Isipokuwa tu kuna watu wawili watatu waliona nafanya kazi nzuri wakaniambia, Doreen, I want to gift you a mic. Na ni gift na mic, mwingine akatuma pesa yake kidogo, mwingine akatuma kidogo. I appreciate. Au ndio naitanga genuine supporters. Wanaona kazi ambayo nafanya na wakaamua kunishika mkono. Guys, sijachanga hata siku moja, na hii simu nilipa mdogo mdogo. Sijachangisha na sijaomba mtu pesa.
Lakini sasa kuna Deno IPOA officers ambaye anafanya kazi nzuri. Wachana na mimi mwenye sifanyi job. Kazi yangu ni YouTube. Kila saa anachangisha pesa, anachangisha pesa. Guys nyinyi. Anyway, mi sitaki hata mambo mingi. Kama unajua ulinitusi, by the way, mi nimekusamea. Maana ni kama hukuwa unaelewa. Mimi nilikuja hapa na evidence na niliwaambia. Juu it's like hamuamini, wacheni mambo yenyewe itajianika. Aya, kuna huyu Chorea, Chorea anakuanga TikTok, wale ambao huwa mnamuona. Chorea alikuwa anashinda anainsist anasema Dennis is not an IPOA officer. Na mjue Chorea alikuwa gaidi, wamekuwa wakifanya kazi na OCS, wamekuwa wakifanya kazi na Bravo. So si ati Chorea hajui chenye anasema, si ati sikujua chenye nasema. Imesha happen. Guys, nafahamu ni congratulate cause I did a very good job kuexpose huyu jamaa. Juu kama singemuexpose kumaanisha kungekuwa na kitu mbaya ilifanyika before hata Charles akuje. But juu ya kumuexpose ni kama aliogopa. Then Dennis was like hawezi kushika OCS juu mafans wanampea pressure. Yeye anasikiliza mafans ama ako kazi ambayo aliandikwa? Kama kweli yeye ni IPOA officer, ilikuwa asikize mafans ama afanye kazi ambayo aliitwa afanye? Kazi ambayo alitoka kwa ofisi kama alitumwa na ofisi. Guys, na niliwaambia vizuri, niko na namba mpaka ya IPOA officer mmoja. Niko na namba. Ama niwaletee journalist, nirudishe journalist kwa wale ambao, na niliwaambia kulingana na hii story nimekuwa nikifuatilia mambo mingi inafanyika chini ya maji na sitasema ni nini inaendelea. Mimi mwenyewe niliambia journalist, jua watu ni kama waamini, matusi imekuwa mingi, wewe quit, fanya kazi yako chini ya maji, endelea na uchunguzi chini ya maji. So journalist anaendeleza uchunguzi, mimi sijui ni nini ita happen, na nilimkataza hata asini update, na hata kama angeni update basi singe post, maana watu wako wanaelewa. But I thank God at least wameleta Charles, mumeweza kufunguka macho, at least mmefunguka macho. We Jesus, mambo ni mengi. Unajua Deno kukuja kwake it's like alitumwa na Bravo ama alitumwa na OCS. Freddy amekaa kwa Dave mara mingi. Fred amekaa kwa Dave mara mingi muda mrefu. Kumaanisha hawa watu walikuja kufanya nini? Kuteka pesa. Mnakumbuka vizuri Freddy amefanya kazi akiwa loyal mara mingi. But sasa IPOA officers ni kama walikujia do. That's why unaona ilifika mahali Bravo akikujia pesa zile ambazo walichanga to 50,000, alisema ata make sure Dave ameanguka na ameisha. Watakuwa anachanga pesa anachukua, anachanga anachukua. Mnakumbuka vizuri wakati Jay alikuwa live. Wakati Jay alikuwa live ya mwisho ndio waende watoe Dave kule Lamu. Ile live ya mwisho, it was on Friday. Wakiwa hiyo live, Jay alikuwa anajaribu kuambia Deno left turn. Then the IPOA officer ako like, left turn ni gani? Guys, aki mnisamee kwa kucheka, maana hata kama wewe umesomea tu officers, maybe hata kama ni mwezi mzima, scout hata anaweza sahau left turn. Anauliza left turn ni gani? Akajikoroga hapa and I was like, what? Huyo ni IPOA officer? Anyway, nikasema acha ninyamaze, sikutaka kuanika siku ile. So hiyo siku wakachangamka, wakachangamka, wakachanga, Deno akafanya vituko, pesa zikatoka venye walikuwa wanataka, pesa zikatoka. That's why huyu jamaa akikuja studio alikuja na intention. Niliwauliza, nyinyi mmeiona penye ofisa anakuja kufanya kazi ati mikono tu mitupu? Anasema ati yeye hataki pesa, atafanya tu job. Na akafanya. Sijui kama alikuwa analipwa pesa kidogo ama hakuwa analipwa. Aya, Jesus, hiyo ni stima imeenda. Guys, tutaendelea after that. Stima imeenda guys, I'm sorry. Mkuwe na siku njema, tutaingia live ama nitapost tena.